Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alisema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara aupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake, kwa kadiri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano wa kusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Neno la Bwana. Basi nimuombe kondakta wetu Sister Mjanga arudi tena hapa niombe wimbo wa Neno Jema. Sister Mjanga huko, rudi hapa niombe wimbo wa Neno Jema, walau kiitikio tu, nisimsumbue Sister aliyetusomea mashairi, Sister Mawingu, asirudi hapa, kiitikio tu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni neno jema kumshukuru Mungu. Frateri alipotupa utangulizi alituambia ni katika mambo madogo madogo basi tunaweza kujenga ufalme wa Mungu. Mimi ninaongezea pale, ni katika mambo ya kawaida kabisa, madogo na ya kawaida kabisa, ndivyo tunaweza kuujenga ufalme wa Mungu. Naongezea kitu kingine, Hayo madogo madogo na hayo ya kawaida ni lazima tuyafanye kwa kujiamini na kuyaamini bila woga, bila wasiwasi. Kumbe hata kama ni kumshukuru Mungu, basi tumshukuru kwa kujiamini, tukijua tunafanya kitu gani. Tulipomwona Sister Mawingu kaja kusoma hapa, amesoma kwa kujiamini. Tulipomwona Sister Ana anakuja kusoma hapa, amesoma kwa kujiamini. Tulipomwona Sister Mjanga kaja hapa, anakondaki kwa kujiamini. Hayo yote yanatengeneza ufalme wa Mungu. Kumbe ufalme wa Mungu unajengwa kwa kujiamini. Yaani huo ndio ujumbe tu ningependa ambao muondoke nao leo. Hata nikisema maneno mengi sana, tukumbuke mambo madogo madogo, mambo ya kawaida yakifanywa kwa kujiamini yanajenga ufalme wa Mungu. Kidogo kidogo unatawanyika na kuenea. Ulaya ya kaskazini kama sikosei, kulikuwa na watawa wanaume, watawa wanaume, wao wanaishi ndani siku zote. Wakati fulani wakalazimika watoke kwa lengo, lakini huko wanakotoka walipaswa wauvuke mto. Walipotoka, na wakati huo mvua zikawa zimenyesha, lakini kwa sababu walikuwa na jambo lao ambalo wanapaswa kulifanya ng'ambo ya ule mto, walilazimika wauvuke. Wakiwa wanavuka, mtawa mmoja au ni mtawa wa kiume niliosema, akaona kuna mama mwingine anavuka, lakini maji yanamuelemea, akalazimika kumfata kule katikati ambako maji yalikuwa yakimwelemea, na akambeba mpaka ng'ambo ya mto. Kitendo kile kikaleta mtafaruku. Ni mtafaruku gani? Yaani wenzake sasa, kila mmoja hey, yaani kambeba kabisa, hey, kambeba. Lile jambo waliloenda kulifanya kule hawakulifanya tena, kwa sababu hadithi ilikuwa kambeba. Kila mmoja asiye kweli, imewezekanaje? Kambeba. Baadaye hadithi za kambeba zikaendelea mpaka wanarudi katika nyumba yao. Walipoingia, kila anayeingia ndani mule sasa, kambeba kabisa. Manunguniko yakaendelea, na baadaye wakubwa wakauliza, kulikoni huko, mbona tunasikia tu kambeba kambeba? Sema tumeona makubwa leo. Yaani sio tu hivi kamtizama, kamgusa vile saa, hakumgusa, kambeba. Sema ukweli wako wote, kambeba. Yule mkubwa wakalazimika kutaka kujua ukweli kuna kitu gani. Ndipo walipoanza kusimulia hadithi yote ya kule mtoni, wakasema, yaani mwenzetu bila uoga kabisa kambeba mwanamke, yaani mwanzo mwisho, na sisi ni watawa wa kiume, kambeba. Wale wakubwa waliposikiliza Wakawauliza, alimbeba wapi? Akasema amembeba mwanzo wa mto mpaka mwisho wa mto. Wale wakasema, wala huyu alimbeba kidogo, nyinyi mlimbeba mwanzo wa mto mpaka mmembeba mpaka humu ndani, bado mmembeba. Mtanikumbusha niwahadisie nini kiliendelea baada ya hapo. Leo tuishie hapa hapa. Wapendwa, huyu kwa kujiamini alifanya jambo jema la kuokoa maisha ya huyu mama, jambo ambalo pia liliwapa sifa watawa wenyewe hawa wa kiume kwamba jamani, leo isingelikuwa wale watawa, huyu mama sasa anaeleza, ningekufa, lakini waliniokoa wakanibeba mpaka ng'ambo ya mto. Alifanya mambo yote kwa kujiamini, hakujali mitazamo ya watu, hakujali zana potofu yoyote ambayo itakuja. Aliweka rehani maisha yake. Wapendwa, tunapoishi ufalme wa Mungu katika mambo madogo madogo, tena kwa kujiamini, tukumbuke daima Mungu atabaki nyuma yetu, daima Mungu ataendelea kupigania lile jambo ambalo tunaliishi kwa kujiamini, kwa sababu linajenga ufalme wa Mungu, linaleta sura ya ufalme wa Mungu, kwa sababu linamleta yeye mwenyewe katikati ya watu. Tumuombe Mungu katika azimisho hili la misa takatifu atusaidie kuto kuyadharau yale mambo tunayodhani ni madogo. Tunaambia chembe ndogo tu ya haradali, yaani ndogo kabisa kama ufuta hivi, lakini tizama matokeo yake ni makubwa. Lakini tizama huyu ambaye amepanda mbegu kwa kujiamini kabisa, akapanda mbegu, tunaambiwa katika Injili, yani yeye akaendelea na mambo yake, yani mchana usiku, yani alipopanda akaendelea na mambo yake, ikawa asubuhi, ikawa jioni, anaendelea na mambo yake, lakini baadaye anachukua mundu anakwenda kuvuna. Alijiamini katika alilolifanya, lakini zaidi ya yote aliamini kwamba ipo nguvu inayosimamia hayo yote, nguvu ambayo inanitaka mimi kuanzisha tu jambo jema, na jambo lile jema Mungu mwenyewe anabaki akilisimamia. Tusimame.